Karibu sana, karibu sana, karibu sana mtazamaji wa Sauti na Salamu kwa mchana huu hapa leo.
28.
Jambo letu ndo hilo limeshawadia, na la humu ndani niko mimi Innocent John kama nilivyojitambulisha hapo awali, Stadius Aristides yuko hapa pia, lakini tunaye mgeni ambaye ndiyo amelileta jambo hili kwa siku ya hii leo. Ni jambo gani hilo? Sasa mgeni mahususi kabisa ameshafika hapa na atatueleza ni jambo gani ambalo ametuletea kwa siku ya hii leo ambalo ataenda kulitambulisha kwa watazamaji wetu wa Sauti na Salamu kwa mchana huu hapa wa leo, ili basi tuweze kulifahamu na tuweze kwenda sambamba kama alivyosema mwenzangu hapo, mtoto wa kardinali, si ndio? Mgeni wetu kwa siku ya hii leo ni Ibrahim Mlanzi kutoka taasisi ya kupinga ajira kwa watoto inapatikana hapa jijini Dar es Salaam na makao makuu yake hapo Posta. Kwa hiyo hawa wanajihusisha na hiyo taasisi ya kupinga ajira kwa watoto.
Kwa watoto.
Karibu sana.
Atakuja kutujibu baadaye. Kuna watoto wanasema sasa sisi maisha yametushinda, mimi mzazi sina nguvu tena ya kupambana na kijana wangu mdogo, lazima atoke ndio alete.
Yeye
Sasa atatujibu baadaye. Hii naye pia imekaa
atatueleze. Sawa. Yeye ni afisa ustawi wa taasisi hiyo, kwa hiyo anayo mengi ya kutufahamisha na kutujuza, hasa lile jambo letu kubwa ambalo tulikuwa tunalisubiria kwa siku ya hii leo. Karibu sana afisa.
Asante sana.
Mambo yanakwenda ndio.
Mambo yanaenda vizuri kabisa, lakini pia ningependa kuwashukuru Tumaini Media kwa nafasi hii adhimu ambayo ni ngumu sana kwa watu wengine kupata, lakini Tumaini Media wameona ni heri kuja kwetu sisi kutushirikisha katika jambo hili zuri kabisa, ambapo nikiwa kama mgeni rasmi katika siku hii, napenda kufungua rasmi hii kampeni ya Tumaini Media ambayo ni kampeni ya Binti Salama Shangwe mwaka mzima.
Binti Salam, shangwe mwaka mzima.
Jambo limekamilika, jambo limetimia. Saa 7 tulisema, basi jambo liko wazi mpaka sasa, na wilaya ya Kisarawe ndiyo wilaya ambayo imeteuliwa kwenda kukamilisha jambo hili ambapo kilele chake kitatamatika. Ni kampeni ya Binti Salamu Shangwe mwaka mzima, kampeni ambayo itaenda kushirikisha wilaya ya Kisarawe, na wilaya ya Kisarawe ndiyo ambayo imeweza kupitishwa na kamati kwa
mwaka mzima na imezinduliwa na Bwana Ibrahim tayari kabisa kwa mchakato kwanza.
Mlanzi ameweka baraka zake katika kampeni hii, na watu wa Kisarawe sasa wajiandae, wajipange kwa ajili ya kuipokea kampeni hii. Hii ni ya kwetu wote wa Tanzania kwa sababu tumeizindua hapa na tumewashirikisha wana Sauti na Salamu na Watanzania kwa ujumla na wadau wote. Sasa moja kwa moja tukafahamu kwa kina juu ya kampeni hii ni nini ndani yake. Stadi, karibu uweze kutufahamisha kwa undani kampeni hii itaenda kujikita katika masuala gani na inahusika na nini hasa
Kama ambavyo umekwisha kusema na kama ambavyo Bwana Ibrahim Miranzi ametuzindulia kampeni yetu, ni kampeni ya kuchangisha taulo za kike kwa wanafunzi yenye lengo la kurejesha tabasamu kwa mtoto wa kike na kuwa na uhakika wa kuhudumu darasani kwa wakati anaohitajika. Na naomba uzingatie hapo kwa wakati ni kwa maana zile siku ambazo binti anatakiwa kuwa darasani, basi tunajaribu kurejesha hilo tabasamu kwake na kuwa na uhakika wa kupata wakati wa kuwa darasani kwa wakati huo.
unaohitajika.
Kampeni hii itaratibiwa katika wilaya ya Kisarawe mkoa wa Pwani, ambapo ina jumla ya kata 17 zenye shule za msingi 91, sekondari 21 na jumla ya wahitaji wa taulo za kike kuwa ni wasichana ni 2793 kwa upande wa shule za msingi, wakati sekondari ni wasichana 6334.
4
Idadi hii inatengeneza idadi ya jumla ya wahitaji 9127 kwa wale ambao wanahitaji taulo za kike. Kwa hiyo kwa ufupi ni hivyo kwa habari ya kampeni yetu ambayo imezinduliwa na Bwana Ibrahim Miranzi, tayari kuhakikisha kwamba tunaanza mchakato wa kurejesha tabasamu kwa mabinti hawa, na tushapata tayari idadi jumla kwa maana ya 9127. Kwa hiyo ukitazama ni idadi kubwa sana, kama ambavyo tumeona kwamba wilaya ya Kisarawe ina uhitaji mkubwa na shule za msingi ziko 91, na nafikiri kwa upande wa shule za msingi ndiko ambako mabinti sasa wanaanza kujitambua na kuingia katika hiyo stage ya ukuaji.
uhitaji
Pengine linaweza kuwa linaonekana kama jambo jipya kwa sababu hajai kupitia. Kwa hiyo ukitazama na hata kwa upande wa idadi, kwa upande wa shule za msingi ni 2793, sio kubwa sana ukilinganisha na hawa upande wa sekondari ambao ni 6334, na kwa jumla yake ni hiyo 9127.
793, namba kubwa sana. 6334, namba ni kubwa sana.
Ndio watu ambao tunajaribu kuona kama tutaweza kuwafikia kwa urahisi.
Sawa.